Utafika utazeeka miaka 60, watakutoa kwenye system. Jamani, eh? Work for 5 years, 10 years, ondoka, anzisha cha kwako. So you have to know nibaki hapa muda gani. Some of you, you pay a big price of time kwenye mahusiano. Jamaa amekudunda mara ya kwanza, upo tu. Amekudunda mara ya pili, upo tu. Yaani mpaka pua yako imegeuka upande wa pili, upo tu, nampenda, he's my first love, upo tu. I have a mentee, mnaweza mkacheka, lakini this is reality jamani. I have a mentee, Shevawa atakuwa namjua, yuko Dodoma sasa hivi anameza dawa kwa sababu mme wake alikuwa kabla kuachana alimpiga sana mpaka sasa hivi masikio hayasikii, because she stayed too long. She stayed too long kwenye matatizo. Sometimes naona ajikadiria, anasema enough is enough, enough is enough, utoke. Kwa hiyo sasa mimi sitokupa muda kwamba stay for how long, ni wewe mwenyewe kujiongeza kwamba sasa hii inatosha time. Lakini price ya tatu ni effort. Effort, jitihada. You have to pay the price of effort. It doesn't make sense umelipa fedha, umekuja kwenye masterclass, ukalipa na muda, ukakaa hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 7 na hujaandika chochote. Yaani wewe unategemea Violet aandike, alafu haya maujanja hayo yaingie kwenye akili yako by Bluetooth. Au Madam Hadija apige push ups na nini, wewe upate misuli na six packs. And that is what is happening right now. Kijana anakaa ndani, anampigia kaka yake au rafiki yake, bwana, ukiona mchongo huko nishtue. Yaani mimi niache mambo yangu nipate mchongo, nijue au mchongo unamfaa Maureen. Yuko huko anaangalia movie nyumbani. Lift unaipata barabarani, si ndio jamani? So you have to go out, meet people, jifunze, jichanganye. Maureen ametumia neno gani? Shoboka. Jipendekeze ili uweze kupata opportunities. Weka effort, volunteer ili uweze kupata opportunities. Weka effort yako tuone kwamba huyu yuko serious. Wewe umetoka chuo leo leo, ah, mimi nataka mshahara milioni 2, huna experience yoyote. Hebu tuonyeshe miezi 2 3, tusipoona ulichonacho wewe unakiamini, ondoka, si ndio jamani? You have shown your effort, lakini fresh from school huna experience yoyote, and then unadai vitu vikubwa. The world cannot give you such things. So lazima tujifunze in the next 6 months, tujifunze kulipa hizi gharama tatu. Gharama ya kwanza pesa, gharama ya pili, gharama ya tatu. Ukiona kwamba ni ngumu sana kulipa gharama ya pesa, utajikuta kwamba unalipa mara mbili au mara tatu ya kile ambacho ungekilipa. Eliza mimi naonaga wateja wake